Nikashtuka sana Jeff kusema vile. Ni kitu ambacho sikutegemea kabisa. Nilikuwa nimelewa, lakini baada ya kitendo cha Jeff kupiga magoti akilia na kuniambia anaomba kuwa mwanaume wangu, kikanikata pombe yote. Nikaanza kujiuliza, hivi ni kweli mimi niwe na mwanaume mwenzangu? Nikajiambia hapana, haiwezekani. Nikajiambia mimi kufanya hivyo kutapelekea siri yangu ya ukhuntha itapakae zaidi. Nikajiambia kweli nina hasira sana na Azuu kwa kile alichonifanyia, lakini kuwa kwenye mahusiano na mwanaume ni kitu ambacho hakiwezekani, sababu sitokuwa huru kutokana na saikolojia yangu ya kiume niliyonayo, saikolojia iliyonikuza. Lakini pia watu wakijua kuwa nina mahusiano na mwanaume mwenzangu nitajulikana kama shoga na sio khuntha. Jeff akawa ameendelea kupiga magoti huku ananisubiri nizungumze chochote kumjibu kile alichokisema. Nikamwambia nilikuita ili nikueleze kuhusu Azuu na uache kupoteza muda kulilia kitu kisichowezekana. Kuhusu swala la wewe kuwa mwanaume wangu, hilo haliwezekani. Yaani halitowezekana kabisa. Mimi kichwani mwangu tangu nazaliwa mpaka nakuwa napata akili, saikolojia iliyonikuza ni wanaume. Mimi ni mwanaume kama jinsi muonekano wangu ulivyo. Swala la mimi kuwa na mahusiano na Azuu kama mume na mimi mke nilishawishiwa na madaktari kule Uturuki, na nililiunga mkono sababu Azuu kimuonekano ni mwanamke, haikuwa shida kwangu. Lakini kwa sasa nitaishi maisha yangu bila mahusiano yoyote ya kimapenzi, na nikuombe sana Bwana Jeff, hilo swala ulitoe kabisa kichwani mwako. Jeff akaniambia najua ni ngumu, lakini bora kuwa na wewe mwenye saikolojia ya kiume, kidogo unaweza kuwa muelewa na tukafanya maisha yetu kwa usiri mkubwa bila yoyote kujua kinachoendelea kati yetu. Nikamwambia Jeff, wala usiendelee kuongea, utaniudhi. Jeff akaniambia najua Azuu ndio amesababisha wewe kuwa na mtazamo hiyo kichwani mwako. Azuu huyo huyo amekupotezea sana muda wako, amekufanya ukakubali kuyaishi maisha ya jinsia yako ya kike, halafu akakudamp. Azuu huyo huyo amenipotezea mimi muda miaka yote hiyo. Chube, sisi sote ni wahanga wa Azuu. Tuachane na Azuu, tufanye maisha yetu, mimi na wewe, na kuahidi hutojutia. Mimi sitohitaji mtoto kutoka kwako, kwa kuwa najua kimaumbile nitakufedhehesha na kukupa tabu za bure. Tafadhali nielewe Chube. Nikaanza kumuona Jeff anakuwa serious na swala la kunitongoza. Moyoni nikajiambia maisha haya, yani mimi natongozwa na mwanaume. Nikajiuliza Jeff anatoa wapi ujasiri wa kunitongoza na kwa nini ananing'ang'ania kiasi hicho? Nikamwambia Jeff, nimesha kueleza swala la mimi kuwa na wewe, hilo swala haliwezekani. Kwanza wewe unachofanya ni kama unafanya kisasi kwa Azuu na wala sio hisia za kimapenzi kama unavyosema. Jeff akaniambia mimi ni kama chizi, nikipenda nikipenda huwa napenda, na mimi huwa napenda mara moja, tena napenda kweli kweli. Kwa sasa kichwa changu na moyo wangu vimeshakubaliana kuwa ni bora kuwa na wewe kuliko kuwekeza nguvu na mapenzi ya dhati kwa mtu ambaye kiuhalisia ni mwanaume mwenzangu. Ndio maana naona bora wewe ambaye kiuhalisia ni mwanamke lakini kimuonekano ni mwanaume, tunaweza kufanya maisha. Naomba nielewe. Nikamwambia sikia Jeff, nilichokuitia tuzungumze tumeshazungumza. Kwa sasa naomba niache tu, niache nitulize kichwa changu. Jeff akasema sawa, mimi nitakuacha, lakini tafadhali sana naomba hilo jambo ulifikirie kwa uzito. Nikamwambia sina sababu ya kulifikiria, kwa hiyo wewe unaweza kwenda tu. Jeff akainuka kutoka pale alipokuwa amepiga magoti, akapiga hatua mbili kusogelea glasi yake ya whisky, akaichukua, akainywa yote kwa mkupuo mpaka akaimaliza. Kisha akaweka ile glasi chini, akanigeukia akaniambia, nasisitiza, naomba lifikirie jambo langu, usiku mwema. Akapiga hatua akaondoka, na mimi nikapiga hatua kwenda kufunga geti langu. Jeff yupo mbele, mimi nipo nyuma. Kabla Jeff hajalifikia geti, tukasikia geti linagongwa. Nikajiuliza atakuwa nani huyo usiku huu. Nikauliza nani? Ikasikika sauti ya kike ikisema Linda. Nikajiuliza atakuwa nani huyo. Nikauliza nani? Ikasikika sauti ya kike ikisema Linda. Nikashtuka, Nikajiuliza huyu kafuata nini hapa? Jeff akalisogelea geti akafungua mlango akatoka. Alipotoka tu Linda akaingia, akawa anamshangaa Jeff kutoka ndani kwangu muda ule. Ilikuwa ni usiku kidogo. Linda akapiga hatua kuelekea ndani bila kunisemesha chochote. Nikajiuliza huyu anakwenda ndani kwangu kufanya nini? Halafu mbona hanisemeshi chochote? Anaingia kama ndani kwake. Nikafunga geti kisha nikapiga hatua nikaingia ndani. Kuingia nikamkuta Linda akiwa amesimama sebuleni, anashikashika chupa za bia ambazo tulikuwa tumeshazinywa, zilikuwa tupu, anazishikashika kuziangalia. Akaniuliza, ulikuwa unakunywa na Jeff? Tangu lini? Au umeamua kulipa kisasi kwa Azuu? Nikamuuliza, kulipa kisasi kivipi? Kisasi gani kwanza? Linda akasema, wewe si mwanamke bwana, kwa hiyo unaweza kulipa kisasi kwa kutembea na Jeff ili umkomoe Azuu. Nikamkatisha, nikamwambia tuheshimiane, mimi sio mwanamke. Linda akacheka sana kwa dharau, kisha akaniambia, wewe ni mwanamke, huo ndio ukweli. Huo ni ukweli ambao hauwezi kuukwepa, hata iwe vipi, huwezi kukwepa. Nikamwambia, sikiliza kwanza, hebu niambie, usiku huu hapa kwangu unataka nini? Sababu sikuelewi, naona umekuja tu, umeingia moja kwa moja, umeongoza njia mpaka hapa sebuleni, nikusaidie nini? Linda akatabasamu, kisha akapiga hatua akaelekea kwenye friji, akafungua friji, akachukua chupa ya bia, akaifungua kwa kutumia meno, halafu akainywa funda mbili, kisha akaniambia, nipo hapa, nimekuja kulala, kwani meseji yangu ya kukutaka si umeipata? Ndio nimekuja kulala na wewe. Nikatabasamu. Nikamuuliza, unasemaje? Unalalaje na mimi? Nisikilize wewe msagaji, tuheshimiane. Linda akaniambia hakuna haja ya ugomvi, ni kama nilivyokuelekeza. Kama hautaki unasema tu. Ukisema sitaki, mimi siwezi kukulazimisha, nitakuacha. Lakini ndio ujue, kila anayekujua atajua kuwa wewe ni mwanamke. Huo wanaume wanaokuona nao ni kama vazi tu umevaa, lakini wewe ni mwanamke. Na hata ndoa yako wewe na Azuu, wewe ndio ulikuwa mke, Azuu alikuwa mume. Nitaeleza yote. Nikamwambia sikia, nenda kaeleze, kamweleze yoyote unayetaka kumweleza, lakini mimi siwezi kusagwa, na tafadhali sana naomba utoke ndani kwangu. Linda akainua tena chupa ya bia akanywa, akainywa mafunda mengi mpaka ikafika nusu, kisha akaishusha. Akaniambia, ndani kwako nitatoka, wala usijali. Mimi huwa sipendi kulazimishana, hasa kwenye mambo yanayotumia hisia. Nitatoka, ila nataka angalau utafakari kidogo madhara yatakayopatikana baada ya watu kujua kama wewe ni khuntha na jinsia yako ya kike ndiyo jinsia yenye nguvu zaidi, na kuwa ulioana na Azuu katika mazingira ya kwamba wewe ulikuwa mwanamke na Azuu ndio alikuwa mwanaume, yani mumeo, na ndoa yenu imekufa sababu tu umegoma kumbebea ujauzito. Chube, hehe, umejaribu kufikiria hilo? Unadhani madhara yatakuwaje kazini kwako na kwa marafiki zako wengine? Nikabaki kimya kidogo, nikajiambia huyu anazungumza hivi kunitisha, ananipiga mikwara tu ili nimkubalie anachokitaka au ni vipi? Nikamwambia sikia, nimeshakwambia toka ndani kwangu, nenda akafanya unachotaka, kaseme popote unapotaka kwenda kusema. Nenda kaseme kama mimi ni khuntha, kaseme, kwa sababu kama mimi kuwa khuntha ndio nimesha kuwa hivi, ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyozaliwa, na huo ndio uhalisia wangu. Kwanza mimi sio khuntha wa kwanza duniani, sioni cha kushangaza. Nenda kawaeleze watu wote wanaonijua, lakini sipo radhi kusagwa. Toka ndani kwangu. Linda akaniambia sawa. Akainua chupa ya bia akainywa ile bia mpaka ikaisha. Alipomaliza akapiga hatua kuondoka, akafungua mlango akatoka. Mimi nikaenda nikafunga mlango wangu, kisha nikarudi sebuleni kwangu, nikakaa kwenye kochi. Nilipokaa nikashusha pumzi kama niliyechoka, nikajiambia du, hawa watu wataniua. Haya yote ameyataka Azuu, ona sasa ninavyopata tabu. Nikainuka nikapiga hatua nikasogelea friji, nikachukua bia nikaifungua nikaanza kunywa. Nikajiuliza nifanye nini? Jeff ananitaka na Linda ananitaka. Hawa wote ni watu waliokuwa wanamtaka Azuu.
Baada ya kujua mimi ni khuntha ambaye jinsia yangu ya kike ndiyo yenye nguvu zaidi, wananitaka. Nikajiuliza, vipi kama Linda ataenda kufanya alichonieleza? Vipi kama ataenda kuwaeleza watu wa ofisini kuwa mimi ni khuntha, tena khuntha ambaye jinsia yangu ya kike ndiyo yenye nguvu zaidi kuliko ya kiume? Nikaanza kuwafikiria watu wa ofisini kwetu jinsi wanavyoniheshimu, itakuwaje wakisikia hizi habari? Nikajiambia, lakini Linda sio rahisi kwenda kusambaza habari hizi. Akifanya hivyo atakuwa amesambaza habari za Azuu pia, kwamba Azuu ni khuntha. Nikajiambia anachofanya Linda ni kunipiga mikwara tu, sio rahisi kwenda kusambaza hizi taarifa. Ghafla simu yangu ikawa inaita. Kuichukua kuiangalia, ni Jeff ndio alikuwa akipiga. Nikajiuliza anasemaje huyu? Nikajiambia kwa vyovyote atakuwa anataka kunisumbua tu na swala lake la kunitaka. Basi nikaiweka simu pembeni, sikuipokea. Simu ikaita mpaka ikakata. Baada ya muda ikaingia message. Kuiangalia ilikuwa ni message kutoka kwa Jeff. Ilikuwa ni message inayosomeka, umeanza kutawala akili yangu, nahisi unaanza kuingia moyoni pia, naanza kushindwa kujikaza nisikupende. Nikakata tu ile message bila kujibu chochote. Kisha nikajiambia huyu atanisumbua sana, lazima nitafute njia ya kumuepuka. Nikajiuliza nitamuepukaje asije akanisumbua kama alivyomsumbua Azuu. Wakati najiuliza, ghafla ikaingia message kwenye upande wa WhatsApp. Nikajiambia atakuwa ni yeye huyu, amehamia upande wa WhatsApp. Nikajiuliza nitamzuiaje huyu Jeff asinisumbue. Nikajiambia atanifanya nijute kwa nini nilimueleza kuwa mimi ni khuntha. Baada ya muda kidogo ikaingia message nyingine kwenye WhatsApp. Nikainua simu huku nikijiambia huyu jamaa atanisumbua sana. Nikafungua zile message. Kufungua zilikuwa ni message mbili kutoka kwa Linda na si kwa Jeff kama nilivyodhani. Moja ni sauti na ya pili ni message. Nikaplay sauti kusikiliza. Kusikiliza ni sauti ya mazungumzo kati yangu na Linda. Linda alirekodi mazungumzo yetu nilipokuwa nikizungumza naye alipoingia ndani kwangu. Nikajiambia kwa nini alirekodi. Meseji ya pili ilikuwa ni maandishi na ilikuwa ikisomeka, uamuzi ni wako, bado nipo nje ya geti lako, unafungua niingie, unipe ninachotaka au nisambaze hii sauti kwa rafiki zako.